الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ameyatolea mwongozo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo ingekuwa ni sehemu ya ukumbusho wangu, ni hadithi ambayo rawahu Imamu Abu Daud, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama, kama jaa fi inda Abi Daud. Maneno yangu yote yatashiri hapa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atoa mwongozo katika hadithi hii, anasema tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni wale wenye mapenzi wenye kuzaa. Sasa utamfahamu vipi mtu ambaye ana mapenzi wakati hujamuoa? Na utamjuaje kama anazaa hali ya kuwa halaka baina yako na yeye haipo, na uende taarifa zake umezipata kwa mtu fulani ambaye ni jamaa yako, akwambia oa nyumba fulani, uende nyumba hiyo hujui, wewe ni mwenyeji, sio wa Moshi huko, sio Arusha, lakini jamaa yako aishi katika mji wa Tanga, na amekwambia kwamba oa sehemu fulani kwa sababu wale ni jamaa zangu. Sawa? Katika hali hii ya mwongozo wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muulize ndugu yako yule, wakoje baba yake na mama yake huyu binti ambaye wewe wataka mimi nimuoe? Kwa maana ya kwamba je, baba yake na mama yake wana upendo, wanaishi kwa mapenzi? Lau kama utapata taarifa kwamba baba yake na mama yake waishi katika hali ambayo sio nzuri, hawana mapenzi, basi maana yake mke wa aina hiyo wewe hakufai kuoa, kwa sababu yawezekana kabisa ikawa kwa kuwa baba yake na mama yake wanaishi bila ya mapenzi, hawezi kuwa yeye na mapenzi. Lakini pia vipi tujue binti huyu anazaa au hazai? Tutaangalia kama vile ambavyo ametaja ulama rahimahumullah, hali ya mama yake au ndugu zake au dada zake ambao wamezaliwa nao, kwamba je, huyu mama huyu alizaa mabinti wengine kabla ya huyu? Je, hao walipata watoto, walizaa? Je, pia huyu mama ambaye amezaa mtoto huyu ana ndugu wa kike na yeye alizaa? Ikiangaliwa silsila kwamba hapa kuna kizazi katika familia hii, hiyo ni wa familia ambayo ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.